Mahakama ya Wilaya ya Butiama pamoja na Tume ya Haki Jinai ngazi ya wilaya imejipanga kuendelea kutoa elimu endelevu kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhusiana na mfumo wa haki jinai ili kuijengea jamii uelewa juu na namna ya jinsi makosa ya jinai yanavyoendeshwa, lengo likiwa ni kuboresha na kuimarisha mfumo jumuishi wa haki jinai kwa ustawi wa taifa. Mahakama ya Tanzania imeweza kufanya maboresho makubwa katika mfumo wake wa utoaji haki. Moja ya maboresho makubwa ni kuanzisha mfumo wa usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao ECMS. Mfumo huu umewaweka pamoja wadau na wa haki jinai pamoja na wadaawa katika mashauri ya madai, ambapo kwa sasa mashauri yote hufunguliwa na kusikilizwa mtandaoni, na hivyo kuwapa fursa wananchi pamoja na wadau wote kuweza kupata taarifa zote zinazohusu usikilizwaji wa mashauri pamoja na maamuzi. Changamoto. Mheshimiwa mgeni maalum pamoja na wageni waalikwa, wakati mahakama ikipiga hatua kubwa katika kuboresha mifumo ya utoaji haki, bado ziko changamoto nyingi zinazoikabili mahakama wilayani Butiama. Moja ya changamoto hizo ni ukosefu wa gereza la mahabusu. Wengi hukwama kusikilizwa kutokana na washtakiwa walioko mahabusu kutoletwa mahakamani kwa wakati kutokana na kukosekana kwa usafiri, kwani mahabusu huhifadhiwa katika magereza ya nje ya wilaya ya Butiama. Wengine tunawapeleka Bunda na wengine Musoma, hivyo kusababisha mahakama kuchelewa kuanza au muda mwingine kutokuletwa kabisa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu watumishi wa mahakama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wageni waalikwa, swala la ujenzi wa gereza halionekani kuwa na umuhimu, lakini kama wananchi na jamii ingejua gharama zinazotumika kuwafuata mahabusu katika magereza ya Bunda na Musoma mjini, wangeweza kuhamasisha ujenzi wa gereza kwa haraka, kwani fedha ambazo zingeweza kuchangiwa katika huduma za afya, elimu na maendeleo zingeweza kutumika kusafirisha mahabusu na wafungwa pamoja na kuwalisha huku wakikaa mahabusu kwa muda mrefu bila kuzalisha. Hii ninaongelea mahabusu ambao kesi zao hazijafikia mwisho. Wao kwa mujibu wa sheria kule walipo hawafanyi chochote, hawazalishi chochote mpaka pale itakapodhihirika kwamba yeye ni kweli ni mkosefu atakapohukumiwa. Hivyo wanaongeza gharama kubwa sana ya kuwatunza kule mahabusu walipo. Lakini gharama nyingine ambayo ni ongezeko ni gharama ya usafiri. Jeshi la polisi linajitahidi muda fulani, ingawa kuna muda fulani wanakwama, lakini yote hiyo ni kwa kukosekana kwa gereza katika wilaya yetu. Na nikuombe mkuu wa wilaya pamoja na kamati yako ya ulinzi, unao uwezo wa kuweza kuwapusha huko juu tuweze kupatiwa gereza letu. Lakini pia hali hiyo husababisha hata washtakiwa wasio na hatia ambao kesi zao zingeweza kumalizika kwa haraka kuendelea kukaa mahabusu kwa muda mrefu pasipo kesi zao kusikilizwa pale ambapo hawatafikishwa kwa wakati. Unakuta mtu amekaa huko, lakini mwisho wa siku mahakama inamwachia. Sasa je, kama ingekuwa ni haraka asingeweza kukaa muda mrefu na pia asingetumia rasilimali za taifa bila sababu ya msingi.
Mheshimiwa, tuna changamoto ya gereza la mahabusu katika wilaya ya Butiama ambapo tunapata changamoto kubwa sana katika uletaji wa mahabusu wetu kutoka mahabusu wetu wanatunzwa katika gereza la wilaya ya Bunda ambapo kuna umbali mkubwa kutoka ilipo mahakama ya wilaya ya Butiama, hivyo inaleta changamoto za usafiri wa mara kwa mara na kupelekea kesi zetu kutokwisha kwa wakati.
Sasa ni kwamba wananchi wengi pengine wanakosa haki zao kwa sababu tunatumia gereza la Bunda, lakini pia muda mwingine mjini. Ni kweli serikali imeendelea kupanga bajeti na sasa hivi bajeti imeshakuja kwa ajili ya mabweni, na najua kitu kikubwa kinachohitajika pale ni kwa maana ya ngome. Niwahakikishie wananchi, hatukuwa na hii mahakama ya wilaya, lakini tumeipata kwa sababu serikali inajua umuhimu wa mahakama ya wilaya, watu waweze kupata haki. Mlikuwa mnatoka hapa kwenda Musoma kupata haki, lakini kwa sasa mnapata hapa. Serikali imeendelea kupanga bajeti, ninaamini hata gereza letu hili hapa tutalifanyia kazi na siku ya siku tutapata gereza ambalo wananchi watapata huduma yao kwa ukaribu sana na hatimaye kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wakati. Na najua mtu wa magereza yuko hapa, Endelee kufanya tathmini ya gharama halisi ya hiyo nguzo, huo uzio, ili tuweze kujua ngazi ya wilaya tutafanyaje kuweza kusukuma wadau mbalimbali waweze kuchangia na tuanzishe mchakato wa kujenga hiyo ngome, wakati tunasubiri serikali iendelee kuweka kwenye bajeti, na baadaye naamini kwamba hiyo ngome itaweza kujengwa.